Zamaradi Mketema ameandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ujumbe ambao unaelezea mapito ambayo pengine anayapitia kutoka kwa watu ambao wanamzunguka ama watu ambao pengine wanatamani kumuona anashuka na sio kufanikiwa. Ameandika, Tanzania ndio nchi pekee ambayo kila unavyojaribu kujikongoja, unajaribu kusimama, kuna mtu maalumu yupo nyuma yako anakuvuta shati urudi chini. Na kwa bahati mbaya watu wa aina hii wamechunwa ngozi ya uso, hawaoni aibu wala kujisikia vibaya, na zaidi ni watu unaodhani wameshavuka, kumbe bado ndani yao kuna roho ya kimaskini isiyotaka wengine wasimame. Wanataka watawale kila zone, na mbaya zaidi wanasimama kwa kukanyaga wengine, wanaharibu njia zako makusudi kutengeneza za kwao. Wana 100 lakini 10 ya wengine inawapa tabu. Ni ngumu kujua hii mpaka ya kukute. Binafsi yamenikuta, ila tunapambana. So Zamaradi anasema kwamba yamemkuta haya. Kuna watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanajaribu kukwamisha mafanikio yake, kumharibia njia zake anamopita, na wao pia wanataka kupita humo humo. Kuna kauli anasema kwamba wanataka kutawala kila zone. Inawezekana pengine watu hawa tayari wameshafanya mengi makubwa na wamefanikiwa sana, lakini anaona kama bado tena wanataka kuingia mpaka kwenye kile ambacho anakifanya na kutaka kumuharibia. That's why anasema yamemkuta, na anadai kwamba kwa mtu mwingine ni ngumu sana kuelewa hiki ambacho anakiandika mpaka ya kukute ama uexperience kitu kama hiki cha kufanyiwa hivi ambavyo yeye anadai kwamba amefanyiwa. Anyway, sijui ni kitu gani ambacho Zamaradi anakizungumza hapa na ni watu gani ambao wanawalenga, maybe ambao wameweza kumuharibia mambo yake na kumuingilia kwenye yale anayoyafanya. Lakini so far huu ni ujumbe ambao sasa hivi ameuweka huko huko mtandaoni, na baadhi ya watu pia wamekuwa wakiushare na kuuliza kulikoni na mambo kama hayo, au sio? Una nafasi pia ya kushare experience yako. Ushakutana na vitu kama hivi, kwa maana ya mtu ambaye pengine amefanikiwa sana lakini bado anakuja kukunyonya, kutaka kukuharibia na kile ambacho kidogo anakipata apate na yeye. Hapa kwenye sehemu ya comments na enjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.